Mechi ya kwanza Simba Sports Club alifanikiwa kuifunga Fountain Gate goli 4-0. Kama alifanikiwa kumfunga goli 4-0, unaweza ukampa asilimia kubwa, kwa sababu matokeo ya mpira ni matokeo ambayo kuna wakati yana surprise, kuna wakati yanajirudia, lakini asilimia kubwa matokeo ya mpira huwa yanajirejea. Kwa hiyo kama mtu alifanikiwa kupila mechi ya kwanza goli ile, basi hata mechi hii nadhani atakuwa na asilimia kubwa ya kupata ushindi. Sasa ukitoka hapo unakuja kwenye pitch, ni namna gani ambavyo Simba wanafaidika na wachezaji wao ambao waliingiza msimu huu. Angalia mtu kama Musa Pinpin Kamara amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa na uwezo mkubwa kwenye game moja anaweza akafanya hata save mbili au tatu. Kwa hiyo magolikipa kama hawa ni namna ambavyo wanakuambia washambuliaji wao, ni mnatakiwa mscore goli, inatakiwa kuzuia ili timu ipate ushindi. Lakini kija kwenye defense, nenda kaangalia uwezo mkubwa wa Abdulrazak Hamza, ni mtu ambaye anajipambanua taratibu taratibu na ni beki ambaye ni mtulivu sana, anajua namna gani ya kusoma mchezo, anajua wakati gani aijie na kuita nguvu, lakini vile vile anajua muda fulani ambao huu unatakiwa kwa physical game, kwa maana matumizi ya nguvu, na kuna muda gani inatakiwa kutumia akili zaidi katika kuondoa mpira. Eneo la tungo la Simba, angalia ile jinsi ya watu ambao wako pale imekuwa compact. Nenda kamwangalie Yusuf Kagoma, mwangalie Fabrice Ngoma. Tena wakati Simba alikuwa anacheza na Mavamu, alikuwa anarani sana kupeleka mpira huku, kutevia mpira, kupaka rangi. Alifanya kazi nzuri, lakini baadaye Simba baada ya Kagoma kupoa akapata Mpapia ambaye anaenda kutia namba 6. Ni vitu viwili tu ambacho unachotakiwa wewe ni kuangalia kati ya kunusa zile hatari za mpinzani, ukafika una block, unapata mpira unaanza. Sasa hii ndio sifa ya Yusuf Kagoma. Sifa nyingine alionayo Yusuf Kagoma ni namna ambavyo anakuwa tayari kabla mchezaji ameshamwacha anaelekea katika lango lake. Ni mtu ambaye anakuwa anafanya maamuzi kwa haraka kabla ya kufika katika eneo la penalty box, kwa maana nje ya 18. Lakini vile vile muangalie mtu ambaye anasaidiana naye kwa maana ya Fabrice Ngoma, ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi fupi, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu. Ni mtu ambaye anakupa asilimia kubwa ya kuamuru timu icheze kwa namna gani, za wewe tucheze kupitia kati ama tucheze overlap kupitia pembeni. Sasa unapokuwa na mtu kama huyu, ni asilimia kubwa anaamua timu icheze vipi, anafunga, anatoa energy ya kutosha katika kumiliki mpira, ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kusubiri timu ije aanze kuikedesha timu ili waweze kupata magoli. Na ndio maana nasema ukijaribu kumwangalia Ateba anakumbuka kama Mushimba Mugalu alikuwa na uwezo mkubwa sana kukaa na mpira na kaamuru timu icheze. Sasa kiujumla wote wakiwa wanaenda kucheza na Simba, tipu ya kifani wao watakiwa kwanza alikuheshimu Simba, lakini vile kuamini kwamba Simba wana wachezaji bora zaidi yao, lakini vile vile waangalie kwenye dakika 15 za kwanza ni namna gani wanaweza kuisoma Simba, kwa maana hawakupatiwa kufunguka kwa asilimia 100. Dawe hata kama watakuwa wanafunguka, wanafunguka kwa style, wanaenda kushambulia alafu baadaye wanakuja tukaba kwa asilimia kubwa katika eneo la kati. Hapo wanasikana kajua ni namna gani ile Simba, lakini vile vile 15 za pili, 15 za tatu, 15 za tatu pia timu nyingi zinakuwa zinapoteza umakini na magoli ya ajabu ajabu yanatokea. Timu kama Fountain Gate imesajili wachezaji wengi. Kwa sasa ina kundi la wachezaji, hatujajua mwalimu wao ameconnect vipi timu kutoka kwenye defense, kwenye kiungo mpaka eneo la ushambuliaji. Inawezekana wakaja na surprise kwa katika ubora, lakini kitu ambacho kinatupa mashaka ni namna ambavyo Fountain Gate wamekuwa ni timu ambayo inaruhusu kufunga magoli mengi. Kwenye zone ya kwanza waliruhusu magoli 32. Kwa hiyo unapokuwa na timu ambayo inaruhusu magoli, the way inafunga lakini haina uwezo wa kuzimia, hii ni mashaka. Kwa hiyo binafsi kwenye game tutasubiri surprise, lakini kama unatoa ile win probability asilimia ya ushindi, mimi nadhani kwamba Simba Sports Club ana hiyo advantage ya kwenda kupata ushindi kitakwimu, lakini uhalisia ya dakika 90 mtu yoyote anaweza kupata matokeo kwa sababu mpira ni mchezo wa ajabu. Inawezekana kaleta surprise, labda pote ile wakapata sare ama wakapata ushindi, lakini kwangu mimi binafsi naona Simba wana asilimia kubwa kutokana na takwimu ambazo zipo nyuma kwenda kupata ushindi kwenye mchezo wa leo.